Ni asubuhi nyingine tena iliyokucha kwa uzuri kabisa, mpenzi mtazamaji, unaungana nami katika kipindi chako pendwa kabisa cha uchambuzi wa kurasa za magazeti. Dakika kadhaa tunakwenda kuangazia kile kilichoandikwa katika kurasa mbalimbali za magazeti ya ndani ya nchi ya Tanzania, lakini kubwa zaidi tunapepesa macho kwenye habari zote za kimichezo za ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Na mkononi mwangu nipo nina magazeti kede kede, na bila kupoteza muda tutapepesa macho kwenye kurasa moja baada ya kurasa nyingine. Lakini kubwa zaidi, ikumbukwe kuwa vilabu mbalimbali vinaendelea kujiandaa na maandalizi ya msimu mpya wa ligi kuu Tanzania bara. Hapo jana TFF na bodi ya ligi wameweza kutoa ratiba ya kuelekea msimu mpya wa 2022 2023, lakini Simba Sports Club hapo jana pia wameweza kuingia dili nono na CRDB kuelekea msimu wa Simba Day. Bila kusahau usiku wa saa 5 Simba Sports Club wameweza kumtambulisha kiungo mpya kutoka nchini Nigeria. Mengi katika hayo, ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa uchambuzi wa kurasa za magazeti mwanzo mpaka mwisho. Na nikudokeze tu, unaambiwa BMC Lee ameshtukiwa Dar es Salaam Young Africans, apewa onyo mapema kabisa. Na bila kupoteza muda, mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu, uungane nami mwanzo mpaka mwisho wa uchambuzi wa kurasa za magazeti. Na tukianza na gazeti la Wamachinga upande wa michezo, gazeti la Wamachinga upande wa michezo linasema kuwa Bangala aongeza mwaka mmoja kusalia Jangwani, na habari picha ikimuonesha kiungo mkongomani mzee wa kazi chafu MVP wa EPL MVP wa NBC Premier League Yannick Bangala kutokea Dar es Salaam Young Africans akiwa ameshika jezi inaonyesha mkataba wake wa mwaka mmoja. Yanga kufungua pazia ligi kuu NBC dhidi ya Polisi Tanzania. Na habari nyingine inapatikana gazeti la Sport Extra, habari kubwa ikisema kuwa Simba haitanii yamshusha kiungo Mnigeria da kutambulishwa kibosi. Zoran auwapa jukumu zito Mkude na Akpan. Na kati habari nyingine ikisema kuwa Aziz Ki Mayele wakabidhiwa Simba Sports Club, kocha Nabi atoa masharti mazito. Ratiba ligi kuu yatoka Simba Sports Club VC Dar es Salaam Young Africans ni Oktoba 23. Morrison aipa kiburi Dar es Salaam Young Africans. Na gazeti la Habari Leo upande wa michezo linasema kuwa Tanzania medali nyingine madola, kivumbi Yanga Simba ligi kuu Oktoba 23. Nabi ahofia uchovu wa wachezaji Yanga. Nipashe upande wa michezo unasema kuwa Simba Yanga dimbani Oktoba 23. Sasa mbio za kuwania ubingwa wa bara rasmi zitaanza Agasti 15 mwaka huu. Na gazeti la Majira habari kubwa inasema kuwa Simba Sports Club Yanga kukutana Oktoba 23 kuchezwa saa 11 jioni uwanja wa Benjamin Mkapa. Serengeti Girls yazidi kujiimarisha Zanzibar. Gazeti la Uhuru upande wa michezo wanasema kuwa Yanga Simba zaonywa, Foden ajifunga Manchester City, Jamie Vardy aziweka vitani United Chelsea, Mtanzania atinga nusu fainali madola, Ronaldo amchafua Ten Hag. Na habari nyingine zinapatikana gazeti la Mwana Spoti, habari kubwa ikisema kuwa BMC ashtukiwa, apewa wiki mbili awa gumzo hadi mazoezini. Pape Sakho moto utawaka, Manula apewa siku 7, Banda afichua siri Okwa kimya kimya. Simba Yanga kazi ipo, Azam hii mjipange, Singida wana big day. Na hizi ni moja ya sherehe za vilabu mbalimbali nchini Tanzania. Tuliona ilianza Simba Day mwaka 2009, baadaye wakaja Dar es Salaam Young Africans na siku ya Yanga Day ambayo hivi sasa inaitwa ni wiki ya wananchi ama siku ya wananchi. Lakini Azam nao wakaja na nani yao ambayo ni Azam Festival. Lakini sasa hivi tumeona na Singida ni timu mpya kabisa ligi kuu, nao wamekuja na Singida Big Day ambayo wao wanakwenda kucheza na klabu kutoka Zambia, klabu ya Zanaco. Na hivi sasa Simba Sports Club Dar es Salaam Young Africans wanaelekea kwenye kwa kuadhimisha siku ya wananchi pamoja na Simba Day. Mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu, niseme asante na nikutakie asubuhi njema. Hayo ni mengi, ni machache katika mengi yanayopatikana kwenye kurasa mbalimbali za magazeti ya hii leo.